Mwanangu, hapa alikuja binti mmoja anaitwa Stella. Alikuja kunieleza habari za ndoa. Mimi nikafikiri analetea habari za ndoa yako ya tulioiandaa, lakini kumbe yeye ana jambo lake.
Amekuletea jambo gani?
Yaani jambo alilokuja nalo yeye ni la kumhusu mwenyewe. Anadai kwamba yeye yuko tayari kugharamia kila kitu cha ndoa, lakini tu yeye lengo lake atimize, anataka kukuoa wewe.
Na wewe baada ya kupata taarifa hizo ukamwambiaje?
Mimi nilimwambia sina majibu yoyote, mwenye kutoa majibu ni Jamali. Kwa hiyo majibu yote mwanangu unayo wewe.
Mama, si unamzungumzia yule Stella mwenye nywele ambayo ameweka rangi kama disco light za klabu?
Ndio.
Yule msichana ni katili sana yule. Yaani anathubutuje kuja kwako na kukwambia kwamba yupo tayari kunioa mimi na kutoa gharama zote limradi aninase bila wasiwasi wa aina yoyote,
Tena bila aibu, kuja mwenyewe.
Mama, mimi nikwambie tu sipo tayari. Sikubaliani na hilo jambo. Sipo tayari na sababu zangu nyingi sana za kutokuwa tayari. Kwanza, najua kabisa yeye ana mambo yake. Yule binti ana kiherehere sana. Sawa, simkatai, namfahamu. Tushakutana mara kadhaa faragha na maeneo mengine tofauti tofauti. Lakini haiwezi kuwa rahisi hivyo. Anapenda sana shortcut. Kwa nini asingeanza na mimi? Tungeshauriana na mimi, ningekuja kwako kukwambia, baada ya hapo anakuja yeye. Sasa yeye amekuwa mwanaume mpaka nioe mimi.
Lakini mwanangu, kwa nini usingekubali tu mwanangu kanistiri na hii aibu? Kwa sababu huyu alitaka kuja kuziba lile pengo ambalo lilikuwepo mbele yetu. Kutokana na michango ambayo nimeshakusanya, watu watanifikiriaje? Kubali tu mwanangu, hili liishe.
Mama, mimi siwezi kukubali kirahisi. Kwanza, mke wangu Nilani hatoweza kuelewa kwa chochote kama anapewa taarifa hizi. Nilani alimkubali yule binti Pamela, sio huyu, na kumbadilishia gia angani ni kama tunamuonea. Na siwezi kukubaliana na hili kwa sababu eti wewe mama ulishachukua michango kwa watu na unahofia wewe michango watu watakutafsiri vipi. Hapana.
Dada, mi nimekuja dada yangu.
Sawa, karibu.
Asante. Na lengo la kuja hapa, kuna jambo nilikuwa nahitaji unishauri kidogo.
Karibu.
Unamkumbuka yule mwanaume ambaye nilikuonesha siku zile?
Ndiyo, namkumbuka sana.
Yule ni mwanaume ambaye ninampenda sana, na mpaka dakika hii nipo tayari kabisa kuanzisha naye maisha, namaanisha yani maisha ya ndoa. Sasa nikaona bora nije hapa kwa sababu wewe umenizidi umri kidogo, najua kuna vitu vingi sana utakuwa unavielewa. Mi nimechoka kuishi nyumbani na baba. Ninahisi huu ni muda sahihi kabisa wa mimi kujitegemea na kuanzisha maisha yangu. Lengo langu kubwa, nahitaji kufunga ndoa na huyo mwanaume. Sasa nikaona ni bora nije hapa unishauri, kwa sababu we ni mtu mzima, umenizidi umri. Najua kuna vingi vizuri unavijua. Nahitaji kuwa mke bora. Unipe mbinu, unipe ushauri, nikaishi vipi na huyo mwanaume, ili kusudi leo na kesho kutwa nisije nikakosea kwa chochote kile. Kwa hiyo ndo hayo tu, nilikuwa naomba unijenge kwenye hilo dada yangu.
Binti, kwanza kabisa naona kama vile unanichanganya tu. Unajua unanichanganya kwa sababu gani? Hivi yule mwanaume ulionyesha siku ile pale, kweli umefikia hatua ya kumfikiria hata kuanzisha naye maisha ya ndoa? Unajua mimi nijiuliza sana na sijapata jibu mpaka leo kabisa. Kile kitendo ulichonisimulia kwamba siku ya kwanza alikupaka asali mwili mzima kimetia mashaka sana kwenye akili yangu kama mtu mzima.
Kwa dunia ya leo hii, mtu anayetoa anakuwa ametoa kwa dhamira ya kutoa kabisa, sio kwamba anakukopesha.
Na matumizi ya pesa zilizotoka kwa ajili ya watu waliochanga ili waje wahudhurie kwenye harusi ya mwanzo ambayo sasa hivi haipo, si ndio umefanya hivi? Si umerekebisha ndani kuna sofa na huku nje umerekebisha nyumba? Basi kuna haja gani tena ya kuanza kufikiria hayo? Mtu akija mpe matumaini kwamba tupo katika kurekebisha nyumba, baada ya hapo tutatangaza tarehe ya Jamali wangu kuoa na vitu kama hivyo. Nadhani wenye akili zao timamu wataona ni kitu sahihi, kwa sababu mwanzo hapakuwa hivi hapa. Kulikuwa na matofali tu ya udongo yanaonekana. Sasa hizi hatua ni hatua kubwa. Hivi nani atakayekuja hapa alafu kamwambia taarifa kama hizi akaona kama umetumia vibaya pesa? Matumizi yako yako sahihi. Sio kwamba umeenda kuweka wigi lililokaa hivi ama umeenda kuweka heleni za dhahabu na nini. Hapana, bado uko vile vile mamangu. Hauishi kwa mbwembwe. Umerekebisha nyumba. Lengo ni kwamba siku ya harusi kuwa kunaonekana kuwa nadhifu. Hizo ni taarifa ambazo wanatakiwa wapewe wale watu ambao wametoa michango na wakorofi. Tofauti na hivyo mama, hakuna. Lakini je, ulimwambia yeye aende akaonana na mke wangu wazungumze?
Ah, mimi nilimwambia aende. Sasa kwa taarifa hizo sina.
Na mimi sina taarifa kutoka kwa mke wangu kwamba aniambie tu kwamba kuna mwanamke amemfuata sijui ni nani na nini. Sina taarifa na natamani wala wasikutane. Kwa hiyo mama yangu, mimi naomba hili jambo, akija yule binti Stella, mpe matumaini tu. Mwambie bwana, sikiliza mwanangu, nimeongea na Jamali, kasema subiri kwanza, una haraka. Ili jambo litakaa sawa. Wala usimwambie ukasema hataki. Tumpe matumaini kwa sababu kuna binadamu wengine unaweza ukamwambia ukweli kabisa moja kwa moja, ukasikia ameenda kujinyonga huko. Hatujui huko alipo anaishije. Lakini mi naona amekosea sana. Kuja kuanza na wewe huko kakosea mno. Mama, sipo tayari. Mimi mwenyewe sipo tayari. Achana na Nilani, mimi tu sipo tayari.
Haina shida mwanangu.
Mama, nakuaminia. Yaani usimpe matumaini ya kusema kwamba nitamuoa. Mpe matumaini ya kuhisi kwamba hili jambo linawezekana.
Haina shida.
Haya mama. Wewe mwanamke ana rangi nyingi kichwani.
Hivi unafikiri alikuwa na lengo gani kukupaka asali mwili mzima? Hivi unajua yule mwanaume hakufai? Nakumbuka kwamba kisicho riziki hakiliki. Hakufai mdogo wangu. Na mimi kama mtu mzima umeniomba ushauri, lakini ushauri wangu ndio huo. Achana naye, atakupotezea muda. Halafu kwa nini hata usijishughulishe basi ukaachana mambo ya mahusiano? Fungua hata genge, tafuta 200 200 za kwako mwenyewe, tafuta hata kibarua basi. Ukiwa unalipata shilingi 3,000 kwa siku, sina kufaa, inatosha kwenye maisha yako, lakini sio kuhangaika na wanaume hawa. Huyo mwanaume wa aina hiyo sio mzuri kwako, sio mwema. Ujue kabisa kwamba atakuja kukuletea hatari kubwa sana baadaye. Mimi nakwambia.
Basi sawa, tufanye yani vile ni jinsi alivyo, na mimi nimemlizia hivyo hivyo alivyo na matatizo yake. Lakini sasa mimi nahitaji kumuoa. Hebu nishauri nikaishi naye vipi, ili mradi tu nije kuwa mke bora kwake.
Haki ya Mungu, dunia imeisha. Hivi wewe dada, toka lini mwanaume kaolewa? Hayo ndio matatizo mnayotafuta sasa hivi nyinyi watoto. Nimekwambia afadhali ungetafuta biashara ukafanya kuliko haya maisha unayotaka kuyatengeneza. Yule kaka hakufai.
Kwa hiyo unataka kuniambia nifuate ushauri wako?
Ndio.
Kwamba anifai niachane naye?
Hakufai ndio. Kwani watoto wa siku hizi hamtaki kuelewa? Mimi nakuelekeza jambo ambalo ni la msingi kabisa na ni faida kwa maisha yako, lakini naona kama vile hunielewi. Achana na yule bwana, hakufai. Kwani utafuta biashara ukafanya?
Dada, basi wacha niondoke, naona hatuwezi kuelewana hapa.
Kilichokurudisha kwangu nini? Mimi na wewe tulishamalizana. Tatizo lako nini tena kimekurudisha kwangu?
Mimi mama yangu kilichonirudisha wala sio yale tena. Yale yalishapita tu, wala yale yaliisha na muda ule ule. Lakini sasa hata wakati ule ule naongea, yani kuna SMS ilikuwa inarudi ndani. Yaani naongea tu kwa ukali naongea, lakini sasa huwa kuna kitu kingine pia Kilikuwa kiko moyoni. Sema tu sasa nilikaza kwa sababu sasa yule alikuwa ni mwanangu, lakini basi ikawa ndio hivyo. Lakini sasa kuna jambo liliingia humu mpaka limesababisha nirudi. Nimekaa nalo muda mrefu, nawaza, nafikiria nifanyeje, nifanye nini? Nikaona sasa ngoja niende moja kwa moja tuzungumze. Toka ule muda nilipokuona, moyo wangu ulifurahi. Yaani uliitika moyo wangu wote ukakawa. Na nikaona kwamba wewe kwa ujasiri niliouona na kwa jinsi nilivyokutazama, nikaona unafaa kuwa mke wangu wa ndani. Na mimi kilichonileta ni maana nifikishe ujumbe kwako mama. Mimi kwako nahitaji niwe mume wako na wewe uwe mke wangu.
Sasa unataka mimi nifanye nini katika hilo?
Mimi ninachokitaka kutoka kwako, nahitaji unisaidie kumshawishi Jamali ili aweze kukubali mimi na yeye tukafunga ndoa.
Jamali unamfahamu vizuri?
Jamali namfahamu vizuri sana. Vizuri sana kwa sababu nimekuwa naye kwenye mahusiano na tumeshafikia mpaka hatua ya kushiriki tendo. Ni zaidi ya mara moja, mara mbili mpaka mara tatu.
Okay. Yaani cha kwanza mimi nikupongeze sana.
Asante.
Nikupongeze sana kwa sababu hatua ya kwanza tayari umekwisha ifanya. Tena umeitekeleza vizuri sana. Kama mmekwisha ingia kwenye mahusiano, halafu unapata shida katika kumshawishi. Lakini nikuulize swali. Na ikitokea huyo binti ambaye unasema ametoweka akawa amerudi, utachukua hatua gani?
Hata ikitokea yule binti karudi leo hii, mimi ninajua ni kitu gani nitafanya. Yaani kuhusu hilo wewe ondoa shaka.
Huyu Jamali naona kama nahisi kumuonea wivu sasa. Lakini kuhusiana na huyu binti ambaye aliyetoroshwa na watu wasiojulikana, umesema jina lake nani kweli?
Pamela.
Yes, Pamela. Yes. Unajua nilikuwa ninajiuliza maswali. Hivi huyu binti Pamela alikuwa na ufahamu kama wa kwako? Eh? Unajua unaonekana ni binti mzuri. Yaani ni binti mwenye busara. Unajua kupenda, unajua kuhendo. Yaani unajua kumfanya mwanaume ajihisi yeye ni mwenye bahati.
Unajua haya maisha bwana, huwezi ukaingia kwenye mji wa mtu bila kuuliza. Kuja kaona nikafika hapa, nilipenda, lakini pia niliuliza. Lakini pia nikaona kwamba sasa ngoja na mimi nitafika, nitajiridhisha katika mambo fulani ya kwangu ambayo nahitaji kuyaona na kuyaelewa. Hata kama yupo mtu, sio kuweka tu pembeni tu, maana mimi nimefika nyumbani na mimi ndio mume bora. Najikubali, najiamini sana. Na kuna vitu vingi nimeviandaa vizuri kwa ajili yako. Unajua unaweza ukawa na vitu vingi, ukawa na mali, lakini kama huna mke wa kuvisimamia, wa kuviangalia, yani ni kama una upepo upepo, maana havina msimamo. Na mimi nikaona kwamba hivi kuliko viende na upepo, nitafute mtu anayefaa kama wewe wa kuvisimamia, wa kuvilinda. Sijui utakuwa umenielewa mama yangu, maana najua ni swala ambalo limekuwa ni gumu, limekuja hujatarajia na wala hukupanga kwamba litakuja. Watu huwa tunakosea tu, haya mambo huwa yapo, lakini hakuna anayeweza kuzuia moyo wako endapo anapofika sema akafika sema kwa mtu anayempenda ambaye yuko kwenye moyo wake. Lakini kubalia, nitashukuru sana.
Haina shida, tutazungumza.
Sasa hilo tutaongea sasa. Kwani Sina hapa tulikuwa tunaongea, tunajua tutaongea, lakini nataka tukiongea tena kwa wakati mwingine tuongee mengine, sio hii tena la kwanza. Tupange mikakati sasa kwamba sasa kwa hili lingine tunalolizungumza sasa, hiki tukifanyeje, hiki tukipelekeje, hiki kitoke hapa kiende hapa, hiki kitoke hapa kiende hapa, sio tena kwa hili.
Okay. Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama.